Kwa maisha tunatakiwa tuyaishi baada ya Oktoba. Sio tukawa tunakwenda ikafika mahala uchaguzi umeisha hatusalimiani. Na wale tuliokuwa tunagombanishwa kwao wako wanasalimiana, wanakunywa supu na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na hapa nitoe salamu kwa wale vijana ambao wanagombanisha vijana wenzao, wanawapiga shoti, wanawasingizia maneno ya uongo, waache mara moja, kwa sababu tunafahamiana mwenyekiti. Ukiwatizama hawa vijana hawa waongo waongo, wachonganishi, walivyokuwa kabla ya uongo na sasa wako vile vile, hawajawahi kubadilika. Yaani uchonganishi na uongo haujabadilisha chochote kwenye maisha yao. Kwa mimi niwaombe tuache mambo hayo, hayatusaidii. Mchonganisha mtu kwa mbunge, mchonganisha mtu kwa diwani, mchonganisha mtu kwa mwenyekiti wa kijiji. Yaani wataka wewe kila siku ndio uonekane wewe ndio mwema, watu wote waovu tu wewe ndio mwema. Haiwezekani. Lazima ifike mahala tukubali kusimama kama vijana. Lakini sambamba na hilo, wamesema viongozi hapa, vijana wa Biharamulo, tujipange kugombea, tuache kuwa wasindikizaji tu. Yaani mimi mwenyekiti sitaki kuamini kwamba watu wote hawa hakuna mtu anayeweza kuwa diwani. Mimi sitaki kuamini hivyo. Tawashangaa sana, kata 17 mnataka mkazitoe tena sadaka vile vile. Nyie ni wazee wa kutoa sadaka tu, mnatoa sadaka tu, mnatoa sadaka tu. Jifunzeni na kupokea. Na mwenyekiti, weka mkakati mzuri, sisi tutawasimamia. Weka mkakati. Yasomeni maeneo yetu, tuna kata 17. Wekeni mpango kwamba kwenye 17 hizi za sadaka ziendelee kuwepo, lakini na sisi tuchukuepo 5 au tuchukuepo 4. Haiwezekani. Mbona vijana wameingia kwenye vijiji wengi na vitongoji? Hata huko kwingine tuna kazi nako. Wapelekeni vijana kwenye council, wapelekeni kwenye baraza la madiwani. Msibebe tu mabegi ya watu wengine, hapana. Baraza la madiwani linao vijana. Kama mnaona bado wanatufaa, endeleeni kuwaunga mkono. Wala ambao mnaona hawa bana wametuangusha, ondoa, weka watu wenye uwezo. Na mimi niwaambie, kama kuna wakati tunatakiwa tutembee kifua mbele, ni wakati huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia anafika mahala ana tweet, anaandika kwenye mitandao, hasemi vijana nendeni mshiriki uchaguzi. Ushiriki una namna nyingi. Kuna mpaka wanaoshiriki kupanga mafika na nili mafiga kupiga ubwabwa siku ya nini? Siku ya ushindi wa mheshimiwa diwani. Sisi tunataka vijana wajipange kwa ajili ya kugombea. Na niwaombe vijana wa Biharamulo, mnapoona kijana mwenzenu mmoja kati yenu anaweza, ameonyesha nia mahala fulani, muungeni mkono. Sababu hatuwezi kuwa wote kwa wakati mmoja. Anayeonyesha njia muunge mkono, simkatishe tamaa, simwambie maneno ya kumvunja moyo. Wapeni ushirikiano.